Waingereza watatu ndani ya fainali za ligi ya mabingwa Ulaya. Nazungumzia UEFA Champions League, lakini pia naizungumzia UEFA Europa League. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports, lakini pia nikiwazungumzia hao Waingereza watatu, nazungumzia klabu ya Manchester United, lakini pia nazungumzia klabu ya Manchester City, lakini hivyo hivyo naizungumzia klabu ya Chelsea kutokea London. Bwana, jiji la Manchester limetoa vilabu viwili ambavyo vinakwenda kushiriki fainali za UEFA, Europa League na Champions League. Sasa kuna habari ambayo si njema kidogo, licha ya kuwa bado tunaendelea kusubiri nini ambacho kinaweza kutokea. Wakati bado UEFA, shirikisho la UEFA, Union of European Football Association, kama ulikuwa ufahamu kirefu cha UEFA basi ni hivyo mwanamichezo, chini ya Rais Alexander Ceferin, wao wamesema kwamba siku ya Jumatano bwana, walitanabaisha na kusema kwamba bado wana mpango wa kutaka fainali ya Champions League ipigike Istanbul nchini Uturuki. Lakini kuna maamuzi ambayo yametangazwa hii jioni ya leo, jioni ya leo yametangazwa ya kwamba nchi ya Uturuki imewekwa kwenye red list na serikali ya Uingereza katika hizi nchi za karibu karibu hapa kusafiri. Kwa hiyo nchi ya Uturuki nayo ipo kwenye red list baada ya serikali ya Uingereza kuannounce jioni ya leo. Lakini pia yote hii ni kutokana na hii fainali ya Champions League. Lakini pia serikali ya Uingereza imetanabaisha na kusema ya kwamba ipo tayari kufanya hiyo michuano ichezeke Uingereza kama hii sheria watashindwa kuifata UEFA, wao inabidi wachukue majukumu ya kutaka UEFA Champions League final ifanyike hapo hapo Uingereza, kwa sababu serikali yao imeweka red list nchi ya Uturuki kuhusiana na masuala ya usafiri. Lakini bado hapa naona haijawekwa wazi, je, ni masuala ya COVID? Lakini kuna asilimia kubwa masuala ya COVID ndio yote haya yamesababisha. Tunafahamu kwamba ulimwengu wa soka umeathirika kwa kiasi kikubwa sana kutokana na masuala haya ya COVID-19. Sasa Alexander Ceferin, rais wa UEFA, Union of European Football Association, ataamua nini kwenye hili? Kwa sababu jioni ya leo ndio imetangazwa hivyo na serikali ya Uingereza. Lakini pia story kuhusu klabu ya Aston Villa, wao jana walisema kwamba wapo tayari kutoa uwanja wao wa Villa Park kuchezeka fainali ya Champions League. Sasa mbona mambo hayaeleweki? Yaani jana Aston Villa waseme hivi, alafu leo serikali itangaze kwamba Uturuki ipo kwenye red list ya nchi ambazo hazitakiwi kusafiri bwana, huko kutokea Uingereza kuelekea Uturuki hairuhusiwi, na imetangazwa jioni ya leo. Kwa hiyo pia mwanamichezo, inabidi utafsiri kwa namna yako, alafu udondoshe komenti yako hapo uniambie, je, ni hujuma tu hizi kwa kuwa Waingereza wameingia kwenye fainali ama kuna nini? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Eid Mula, lakini pia utabiri wako ni muhimu. Je, ni Guardiola ama ni Thomas Tuchel, nani ni bingwa? See ya.